Vijana,
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa, Kuna neno moja nataka niwaeleze.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Leo mchana kijana mmoja aitwaye Baraka, mnamjua?
Ndio mkuu.
Amenitolea maneno machafu sana. Hivyo basi nataka kijana yule apite chini, apite juu, nitamfanya awe mchafu, awe zezeta, awe mlevi, maisha yake yote awe ni mtu hana mwelekeo. Nimenielewa?
Ndio.
Nimenielewa?
Ndio mkuu.
Munaweza mkatawanyika wote.
Wife. Nini? Nini mbaya?
Unaona unachokila?
Sasa ni maandazi.
Sio maandazi.
Ni nini sasa?
Sio maandazi.
Wife, uko sawa lakini? Sasa nini unachofanya hapa? Eh? Sasa maandazi, kwa nini unamwaga chakula? Unaamua kumwaga chakula kabisa na makusudi, si ndio?
Sio maandazi.
Twende ndani.
Kitu gani kinachokusumbua?
Naumwa UTI.
Unajua, nimekusikia toka mbali huko, nikasema kwamba hapa kuna Harmonize ama akina Daniel. Sema nini, kuna kitu ambacho nilishindwa kuelewa, maana ningekuwa Harmonize ningesikia yao yao, lakini angekuwa ningesikia bro. Pole sana ndugu yangu ba. Hii hali imekuanza toka lini?
Naumwa.
Pole sana ndugu yangu, umesema unaumwa nini?
UTI.
Ah, UTI. Pole sana ndugu yangu. Unajua bana, nimesikia sauti hii toka mbali sana, nikasema Baraka amekuwa kufa, lakini sema sio, maana nikiangalia kuna aina kama tatu hivi ya kikohozi. Kuna cha chumbani, yani kuna cha TB, lakini hiki cha kwako inaonyesha kama yani kama vile yani sio UTI tu, yani kama vile una ngoma ndugu yangu. Pole sana, lakini kumbuka, nakumbuka ulikuwa na wanawake, tabia ya kubadilisha wanawake, ulikuwa na Fatuma Laima, lakini mimi nakurudisha, naenda mbele, narudi nyuma. Wewe nakukumbusha tu, hebu jaribu kwenda kituo cha afya, sawa, ukapime, ukaangalie vizuri. Haya matokeo sio ya UTI tu, inaonekana una homa. Nyanyuka ndugu yangu bwana. Sasa hebu endelea bwana, ingia ndani ukaoge bwana, tumia dawa. Ngoja mimi
Ah, karibu sana baba.
Nashukuru sana kijana wangu Mkamoni, lakini nasikitika kijana wangu sikuoni kanisani, na leo imenilazimu sasa nipite kwa waumini wangu Niwapitie mmoja mmoja ambao mmekuwa watoro sana. Unaweza ukaniambia kuna changamoto gani kijana wangu?
Ni kweli baba, kwenye wiki mbili tatu hapa sikuonekana kanisani kwa sababu nilipata changamoto ya kazi yangu hii. Kuna mzigo ambao niliuagiza ulikuwa umekwama sehemu. Sasa kwa hizi wiki mbili tatu nilipata changamoto, ndio maana sikuonekana kanisani.
Lakini huoni kama hata hiyo mikwamo yaweza kuwa ni kwa sababu hamumjui Mungu, mnapotea. Inatakiwa sali, unapotaka kufanya jambo usali. Maombi ni
Mchungaji, ni kuahidi tu kitu kimoja kwamba Jumatano hii ibada ya jioni tutakuwa wote na Jumapili tutaendelea kuwa wote.
Sasa vijana wangu mnajisahau, na kama nilivyoanza mwanzo, vijana wangu nakutegemea sana. Unapofanya maombi Mungu anayapokea. Amini hilo, amini hilo kijana wangu. Mungu unapofanya maombi anaona kijana huyu anafanya maombi, na unaomba hitaji lako kijana, lazima Mungu ataitika.
Kwa hiyo mchungaji, kama nilivyokuambia, mimi nitajitahidi, nitakuja na ninahitaji niwe sasa hivi tena nguzo ya kusimamisha tena vijana wengine ambao wamepotea.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nitajitahidi sana nifanye hivyo.
Sasa mimi sina muda mrefu, sawa, maana nataka nipite kwa Karen ili niwaombe. Sawa. Basi inabidi nikuombee kijana wangu.
Amina.
Tupige neno kidogo ili biashara ichangamke.
Amina bwana.
O Mungu Baba, tazama kijana huyu anahitaji mahitaji. Mungu kafungue njia zake, fungua biashara yake, muone kijana huyu, ona familia yake na watoto wake. Mungu, tukikuita wewe Mungu itika, na kuita sasa Bwana, umuone kijana huyu na umtazame kwa jicho la tatu. Mungu wangu, nakuita na kuomba umjalie kijana huyu na biashara yake iweze kuwa na matunda, ipige hatua kutoka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10. Na kuamini Mungu, wewe ndio mweza wa yote. Naomba haya na kuamini katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wangu. Sema amen.
Amen. Haya.
Basi sawa.
Sawa, nashukuru sana baba.
Duli, undugu yangu, yani damu yangu, rafiki yangu, jirani yangu. Bwana unajua bwana, sisi ni binadamu tumeumbwa kwa udongo, japo kuna matatizo kidogo Mungu alichanganya, si ndio? Na mapungufu yangu, tumeumbiwa udongo, lakini na matatizo kidogo yalichanganywa, si unajua. Lakini kwa siku ya jana kuna hali fulani ulionyesha, sikuipenda, ulinikazia ndugu yangu. Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kilikutibu? Labda mimi nimekukosea, niko chini ya miguu yako, niambie ni kitu gani ndugu yangu.
Ni pilika za hapa na pale ndugu yangu ndio zinafanya sometimes mambo yanakuwa mengi sana kichwani, tunashtukia tunalopoka vitu ambavyo hatufikirii kiukweli.
Sasa unasikia, unajua ile jana nilitoka hapa nilifikiria sana, huyu vitu gani vinamuwazisha sana. Unajua wewe ni ndugu yangu, nikasema mapenzi ama kodi ya nyumba, lakini moja kabisa ambayo nilitilia mkazo mapenzi. Yaani nikaona kama mtu wa stress ya mapenzi, ndio maana nikasema bwana, ngoja bwana nikuache bwana. Nikaondoka, nikanyanyua miguu yangu nikapotea bwana.
Samahani bwana Shebi, nikuulize kitu kimoja. Wewe ni kama ndugu yangu, Kuna swala nahitaji nipate majibu.
Tena damu.
Hivi mwanaume ukiwa hauna pesa kwenye mahusiano huwa wanachukuliwaje? Yaani huwa mwanaume unachukuliwaje kwenye mahusiano ukiwa huna pesa?
Mbona swali zuri hivyo? Pesa. Unajua bwana, sisi wanaume kwa wanawake tunaonekana kama makuruta ukiwa hauna pesa. Unamjua kuruta? Yaani unapelekeshwa baby, baby njoo huku. Mwisho wa siku utaambiwa fika. Sasa ndugu yangu, cha kuambia, kama huna pesa hauna thamani kwa mwanamke. Yaani tafuta pesa Uweze kuthaminiwa na mke wako. Sijui unanielewa? Sijui umenielewa? Halafu ni baadhi ya wanawake ambao wanapenda wanaume ambao ni maskini. Ndio maana mimi unaniona niko single na enjoy. Unaona? Mbona umeniuliza swali zuri kama hilo? Au kuna kitu ndugu yangu, kuna kitu.
Ni hali ya kawaida ndugu yangu.
Sasa sio mbaya. La, unajua mimi bwana, nilipotoka baada ya jana kunikazia, nilitoka pyu, nikaenda kwa Baraka. Yule Baraka ndugu yetu, Baraka damdamu. Sasa nilipofika, nilipokaribia pale nyumbani kwake, nisikia mkito fulani hivi, nikasema ah, mshikaji wetu amenunua bufa, ngoja tukaenjoy bwana, tukanywe na kufanya burudani ya kucheza muziki. Sasa nilipokaribia pale mlangoni, oya hodi, nasikia kumbe bwana kilikuwa kikozi, sio bufa ndugu yangu. Unajua bwana, kuna aina tatu za vikozi ndugu yangu. Kuna cha chumbani ambacho hata ukiwa na kabebi chumbani na, lakini kuna kile cha TB, yani TB yani kuna kikozi kizito fulani, lakini kuna cha HIV. Kile kikozi bwana, yani kina utata ndani yake, unatamka neno unashindwa kulimalizia kwa sababu ya kile kikozi kina kiherehere. Sawa. Sasa nikasema kwamba bwana huyu bwana, nikamuuliza tatizo nini kwanza, akasema bwana na UTI. Nikasema wewe unanipiga ndugu yangu, unanidanganya. Ah, sawa, unaniambia UTI sawa, hanihusu, lakini wewe ni mtoto wa kiume, UTI najua kwa wanawake. Nikamwambia bwana, unajua bwana, wewe ulikuwa na katabia huko nyuma cha kubadilisha wanawake, leo una Fatuma, una Rahima, una Neema. Bwana, mimi nataka nikuambie tu kitu kimoja, unamkumbuka Fatuma Athumani? Wewe mwenyewe unamjua ndugu yangu, yule alikuwa mtu wako, ni pisi yako, na ilikufa na maradhi ya HIV, yani ukimwi. Unaona? Nikamwambia ndugu yangu, kikohozi hiki una ngoma ndugu yangu, mimi sikuficha, sina gaka. No.
Shebi, nishakwambia usiongee vitu kwa kupaparuka. Tatizo lako unapaparuka. Sasa wewe ulishasikia wapi mtu mwenye HIV anapimwa kwa macho?
Lakini ndugu yangu, unajua kuna dalili zinaonyeshwa ndugu yangu, kikohozi kizito afu ambacho kinatisha maneno bwana. Lakini kama huamini, hebu nenda ukamuone ndugu yangu yule Baraka na ngoma.
Sikia, sasa hivi nipo na mambo mengi sana nayafanya hapa. Kuna vitu sasa hivi naviweka sawa. Ngoja nikimaliza nitaendako baadaye.
Eti fanya hivyo ndugu yangu, utakuwa umefanya jambo jema sana.
Nitaenda Lakini una uhakika na unachokizungumza?
Mguu wako mguu wangu, au ufanye kitu kimoja, wewe nenda ukamwone Baraka. Ile hali kama tukichelewa moja mbili, kesho kutwa kwa heri parapanda tunaimba.
Basi sawa, ngoja kwanza nimalizie masuala yangu. Nitamcheki hata baadaye nikimaliza hapa.
Basi hamna shida ndugu yangu, ngoja mimi niende nikarekebishe mambo ndugu yangu.
Sawa, ngoja nimalizie hapa.
Haya, hamna shida bana. Haya bana.
Odi. Mwenyewe. Odi.
Nini?
Blaza, kwani kuna shida gani?
Dizo.
Kuna shida kwani?
Nini shida? We, tulia basi, tulia basi. Si Dizo huyu. Una nini? Eh? Tulia basi. Nini? Kuna nini? Wa, Dizo.
Vipi? Kwani kuna tatizo?
Wa, sikia, sikia. Sikia Dizo, sawa? Eh? Mimi nitakuja jioni nyumbani tutaongea, sawa? Umesikia?
Kumbe shemeji ndo ana shida kiasi hiki.
Yeah. Bwana we. Na hapo bado hiyo ni cha mtoto.
Mimi nimekuja nikagonga mlango pale. Eh? Anaona kama kiumbe cha ajabu anapiga kelele. Eh?
Na hichi ndo kilinifanya mimi nije hapa nikuelezea haya mambo ili unishauri, lakini sasa tunafanyeje? Tunaanzia wapi?
Hebu sikia kaka. Usilaze damu. Hebu hili swala angalia upande wa pili. Kuna waganga na waganguzi wanagangua ya mambo yote yanakwisha.
Hivi Dizo, kumbe nawe ni chizi eti? Unaweza kunishauri upumbavu mimi?
Tena mimi chizi. Tena mimi chizi kaka.
Mimi na imani yangu hainiruhusu kabisa kufanya ushirikina. Hawa waganga si washirikina tu.
Kwa mimi nakosea kukushauri kwamba uangalie upande wa pili, si ndio?
Ushauri gani huo wa kichizi huo?
Eh.
Sasa umenivunjia heshima sana mdogo wangu. Fanya mwenyewe bana huo uganga wako na ushirikina.
Kwa mimi nikushauri. Sasa ona ni sawa changamoto unazozipitia ndugu yangu, si ndio? Eh.
Hela na roho nzuri vitu
Baraka, hivi unajielewa kweli?
Wewe
Baraka,
mimi siumwi, yaani au wewe ndo unaumwa.
hebu punguza pombe basi. Sasa wewe mapombe yatakusaidia nini?
Maisha yangu ndo pombe, na wewe haui pombe kwa sababu hauna hela. Kama hauna hela wewe
Baraka, Baraka, hebu jielewe basi.
hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza nipige maji, maji ndo kila kitu.
Hebu Baraka, hebu jitambue basi. Mbona unafanya vitu vya kijinga ndugu yangu? Mtu anakushauri, mtu anakuambia kitu uelewe, mradi upate kusaidika, alafu unafanya vitu vya kipumbavu namna hii.
Niache mimi sio ndugu yako, alafu mimi ndugu yangu ni pombe na hela. Wewe hauna hela ndo maana hulewi. Maana mimi ngoja niende nikalale.
Baraka, Baraka, hebu jaribu basi kuelewa mtu anachokwambia. Sasa sikia, kwa sababu nakwambia na unanikana kwamba mimi sio ndugu yako yaani kwa mdomo wako unaongea kabisa kwamba unifahamu na unitambui. Sasa wewe pambana na maisha yako, ngoja kitakachokuta kibao utajijua mwenyewe.
Sasa pambana, mimi na pambana mwenyewe na wewe pambana mwenyewe.
Vanilla, vipi? Tulia. Kulikoni? Mbona unaogopa? Vanilla,
Je, tumefikaje hapa?
tafadhali relax. Relax. Vanilla, no, relax. Tafadhali. Usiogope, usiogope Vanilla. Kaa, kaa. Unataka uende wapi sasa? Kaa Vanilla. Nakuomba kaa, usiogope kitu chochote. Usiogope. Hii ni sehemu salama. Relax mama. Hii ni sehemu salama. Vanilla, upo na mimi Jivan. Unakumbuka jana nilikwambia nitakutoa out? Nadhani hii sehemu ndo sahihi ya mimi kukaa na wewe na ikavutia kuwa out yetu. Relax, punguza pressure.
Jivani, au yenyewe ndio hii?
Vanilla, unataka out gani wakati hii ni sehemu sahihi ya mimi kukaa na kuenjoy?
Hapana, hapana, mi siwezi. Hii sehemu inatisha sana, yaani siwezi. Au ya makaburini.
Vanilla, usiseme hivyo, hii ni sehemu sahihi. Hata hao waliopumzika hapa na wao wanafurahi sisi uwepo wetu. Kwa wewe unaogopa kitu gani labda?
Yaani kwanza sijui nimefikaje hapa, yaani sehemu inatisha, inatisha, inatisha.
No, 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 unakosea sana, unakosea. Vanilla, tafadhali, tafadhali, usiondoke, usiogope kitu chochote. Kwa nini unafanya hivyo wakati nilikuomba tutoke out na ukanikubalia?